Pia kwa ajili ya mtoko na kuna viatu vya kuvaa ukiwa unakwenda beach kwenye mapumziko. Kwa hiyo nadhani hili duka linatoa suluhu hasa kwa idara zote za michezo na pia maisha ya kawaida.
Viatu gani ambavyo Salimu hawezi kuvaa?
High heels za wanawake. No, hapana, mimi najitahidi. Mimi napenda sana kuvaa trainers, napenda kuvaa raba. Kwa hiyo hili duka ni mahali pangu kabisa hapa. Kila nikiangalia sijui nichukue kipi nikiache kipi, kwa sababu vyote naviona ni bora na viatu ambavyo naweza kuvivaa. Kwa hiyo kwangu mimi hapa ni kama nyumbani, na kwa kujibu swali lako, mimi navaa viatu vyote vya kiume. Kwa hiyo lakini napendelea zaidi raba, viatu vya ngozi vile vya kiheshima nikiwa naenda kwenye shughuli rasmi au nikiwa studio.
Ukiambiwa umshauri mtu kwenye engo ya kununua viatu, ni viatu gani ungependa sana umshauri mtu aweze kuvaa?
Kila mtu ana taste yake, unasema kila mtu ana kile anachokipenda. Kwa hiyo huwezi kumchagulia mtu, lakini uzuri wa duka hili ni kwamba hata uwe na taste gani, ukiingia hapa utapata kiatu ambacho unataka kukivaa. Kwa hiyo ndio uzuri wa duka hili, na utakipata kwa bei nzuri, na utakipata kiatu ambacho nasema ni mkataba, utakivaa kwa muda mrefu mpaka ukichoke labda ukitupe. Kwa hiyo yoyote mtu ukiangalia kuna aina mbalimbali. Kwa hiyo kuna watu wengine wanapenda viatu vyenye rangi rangi, viko hapa. Kuna watu wengine wanapenda rangi moja, viko hapa. Kuna watu wengine wanapenda viatu vyeupe peke yake, viko hapa. Kwa hiyo kila aina, kwa wanawake, wanaume na watoto. Na bahati nzuri pia kuna viatu ambavyo wametengeneza ambavyo hata idara zetu za afya unaweza kuvivaa kwenye mahospitali, kwenye mawodi na kwenye vile vyumba vya kama ICU. Kwa hiyo nadhani ukiangalia sokoni bei na ubora wa viatu kama hivyo ambavyo ni muhimu sana katika sekta yetu ya afya, hivi ambavyo unavipata hapa kwa bei nafuu, nadhani itasaidia sana na watu wa sekta yetu ya afya watafurahia kuona kwamba kuna alternative ambayo imekuja ambayo ni nzuri zaidi.
Brother Salim, kwa mara ya kwanza Tanzania tumeshuhudia timu zetu mbili zikiingia kwenye group stage, lakini pia huenda ikawa ni kwa mara ya kwanza tukashuhudia tena timu zetu mbili zikiingia robo finali. Kwa namna makundi yao yalivyo na hesabu zao, unaiona hiyo nafasi?
Nafasi always ipo. Uzuri wa soka ni kwamba matokeo yanapatikana kwa vyovyote vile, na wakati mwingine yanakuja matokeo ya kushangaza. AFCON imemalizika hivi karibuni tu, tumeona matokeo ya kushangaza sana. Tumeona wababe wakitolewa na timu ambazo pengine wanaweza kusema hazijulikani sana zikipenya. Kwa hiyo mimi ni matumaini yangu kwamba Young Africans na Simba watasonga mbele, na imani hiyo inakuja kutokana na nini? Ni kwa sababu ukiangalia katika miaka hivi karibuni jinsi soka letu linavyozidi kupanda, kwa hiyo linakupa imani. Uzuri ni kwamba vilabu vinalipa vizuri ukilinganisha na zamani. Watu wanasafiri vizuri siku hizi, watu wanakula vizuri, watu wanalala vizuri, na soka linachezwa uwanjani. Kwa hiyo nadhani ni nafasi yetu, na matumaini yangu ni kwamba timu zetu hizi zitaenda kutupa heshima kimataifa.
Sasa Salim, timu yenu Simba ikiwa na mchezo wa mwisho wenye kuamua maamuzi, huwa kuna jina mnaupa, kuna do or die na inakuwa inabeba maana halisi ya mchezo huo. Upande wa pili Young Africans wao wamekuja na idea ya kutoa jina la mchezaji kwenye michezo yao muhimu. Hii kwako unaona kama Yanga hawako sawa ama wako sawa kwa kile ambacho wanachofanya?
Huwezi, unajua kila timu ina mkakati wake, na uzuri wa soka ni kwamba kuwa na kampeni ni jambo muhimu kwa sababu inaleta hamasa ya sio kwa wachezaji peke yake, lakini pia kwa mashabiki. Kwa hiyo nadhani ni kitu ambacho Tanzania ni mfumo ambao Tanzania imeuchukua, ni mfumo wa kampeni na ni mzuri, unasaidia timu, unasaidia kushinda mechi, na huwezi kukataa kitu ambacho kinakupa manufaa. Kwa hiyo hakuna mahali unasema kwamba hili ni jambo baya na hili ni halifai, hapana. Na hizi timu siku hizi zinavyoendeshwa, nyinyi mwenyewe mnaona, Haziendeshwi kwa kuungaunga pengine kama zamani. Siku hizi watu wanakaa, watu wanapanga mikakati, wanakaa mikutano kabisa, sio mmoja, mingi mikutano wanakaa kupanga kwamba mechi hii tuna approach vipi na kampeni itakuwa ni nini. Kwa hiyo hivi vitu sio kwamba vinatokea tu kwa bahati mbaya, ni vitu ambavyo vimepangwa, ni vitu ambavyo ni mikakati ambayo imepangwa. Kwa hiyo mimi nafurahia tu kwa ninavyoona vitu kama hivyo vinatokea.
Simba wanaenda kucheza dhidi ya ASEC, lakini kuna watu wanaamini kwamba ASEC ameshavuka, mechi haiwezi kuwa ngumu kwa upande wa Simba. Hii kwako unatafsiri vipi?
Huwezi kusema hivyo kwenye mpira, huwezi kabisa. Kama unajua soka, kamwe huwezi kusema hivyo. Huwezi kusema timu kuna heshima, unaona, kuna heshima, timu lazima icheze, na tunafahamu kabisa kama kuna timu ambayo yoyote duniani itadharau mechi, madhara yake ni makubwa. Kwa hiyo sidhani kama unaweza ukatizama timu na kusema kwamba huu mchezo utakuwa ni mwepesi kwa timu fulani au timu fulani itawachia mechi. Ni dakika 90, mechi ni mechi ya kimataifa, mechi ya Champions League. ASEC wanataka kulinda heshima yao, wanataka kulinda image yao na watacheza na kuhakikisha wanapata ushindi. Na Simba vile vile na wenyewe wanahitaji ushindi na wanakwenda wanataka kupigana kuhakikisha wanapata ushindi.
Performance yao unaizungumzaje Simba hususan katika michezo hii ya ligi kuu kuelekea katika mchezo wa dhidi ya ASEC Mimosas?
Nadhani tutakwenda vizuri kwa sababu ukitizama tumepata kocha mpya, kuna wachezaji wapya wamekuja. Kwa hiyo kitu cha muhimu ni kutoa nafasi na timu inapokuwa pengine inajengwa, lazima wampe nafasi meneja, lazima wape nafasi wachezaji. Nitatoa tu mfano wa Chelsea ambayo tumeona ilikuwa ikisuasua, lakini ghafla imetoa matokeo mahali na kunakuwa na mwendelezo. Tunaona timu kama Manchester United na yenyewe ilikuwa ikisuasua, lakini kwa hiyo ni mchakato, ni mchakato. Kwa hiyo hata ukiona kuna performance mbaya, lakini ukimsikiliza meneja akasema kwamba kuna kitu anakiona, kuna mwendelezo unaonekana, kuna kitu kinachoonekana, maana yake kuna kitu kinapikwa na siku kitakapoiva watu wote watakula na kufurahia. Yeah.
Sasa shukrani.
Asante sana.
Mbele yako ni uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, uwanja ambao utatumika kwa ajili ya mchezo wa Champions League kwenye group stage, kwa maana ya mchezo kati ya Young African dhidi ya CR Belouizdad kutoka kule nchini Algeria. Kwa heshima kubwa ya umuhimu wa mchezo huo, Young Africans wameamua kuupa mchezo huo jina la Pacome Day. Tazama namna ambavyo pichi yake ilivyo. Tunafahamu uwanja ulifungiwa kupisha marekebisho, lakini sasa umefunguliwa kwa ajili tu ya michezo ya klabu bingwa barani Afrika. Hii ndio pitch ambapo wachezaji watakuja kuzitafuta alama tatu hapa siku ya Jumamosi. Tazama pitch ilivyokuwa, tartan imekubali, ni muda mrefu tartan haijaguswa, na kama ambavyo unaona sasa tartan imekubali, na hiyo ndio pichi ya uwanja wa Benjamin Mkapa. Tazama uwanja wa Benjamin Mkapa, itazame pichi ya Benjamin Mkapa, tazama ubora wa Benjamin Mkapa. Hii ni pichi ambayo wachezaji watakuja kuichezea. Iangalie ilivyo, itizame ilivyo. Uwanja uko vizuri, umetaradad kwa ajili ya kuwapokea wananchi Young African dhidi ya CR Belouizdad. Uwanja umekaa vizuri kweli kweli, uwanja uko sawa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mambo yote yanakuwa sawa. Huo ni uwanja wa Benjamin Mkapa, kijani kibichi kimetaradadi kwa ajili ya kuwapokea wanaume 22 kati ya Dar es Salaam Young African dhidi ya Belouizdad CR. Kwa hiyo kama ambavyo unaona hapo, uwanja wa Benjamin Mkapa ukiwa unaendelea kuhakikisha kwamba unakuwa kwenye mazingira mazuri, kuhakikisha uwanja hauna dosari yoyote, ili wachezaji waje kuenjoy boli, ili boli litembee. Na boli linatembeaje? Lazima uwanja wa Benjamin Mkapa uwe kwenye standard bora kweli kweli. Kama ambavyo tumekuwa tukisema uwanja wetu ni bora, basi huu ndio ubora wenyewe umekuwa ukizungumzwa siku zote na watu mbalimbali. Kama ambavyo unaona uwanja uko vizuri sana, uwanja uko kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wananchi Young Africans na CR Belouizdad Wanapata burudani kweli kweli katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa. Viti vya Benjamin Mkapa havijabadilishwa, ni vile vile, lakini tumemsikia meneja uwanja amevizungumzia kuhusiana na viti. Viti itakuwa ni fezi ya mwisho kabisa, watakuja kumalizia na viti. Kwa hiyo kama unavyoona viti viko vile vile, viti vya orange, viti vya kijani na viti vya blue viko vile vile, lakini pia VVIP pia iko vizuri kuhakikisha kwamba wageni waalikwa wote wanakuja kuenjoy boli wakiwa wamekaa pale kwenye VVIP. Tizama namna ambavyo viti vilivyokuwa kwenye mazingira mazuri, viti ambavyo watakuja kukaa mashabiki 60,000 ambao watakuja kujitokeza kushuhudia mchezo huo. Hivi ni viti vya Benjamin Mkapa kama ambavyo unaona hapo, lakini pia mbele yako hiyo ni VVIP. Tizama VVIP ilivyo, kama kawaida imekuwa na mwendelezo mzuri na mwendelezo bora, imekuwa kwenye standard nzuri, kila siku imekuwa ikiendelea kufanyiwa marekebisho ili wageni waliko.